Taasisi na sekta za utalii kisiwani Pemba wametakiwa kufanya juhudi za maksudi ili kuona utalii unaimarika na kuongeza pato ili kukuza uchumi wa Zanzibar.
Ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahro Masudi katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkuu wa wilaya ya Chake Chake Abdallah Rashid Ali huko ukumbi wa kiwanda cha mafuta Makonyo Uwawi katika mkutano wa kupokea maoni ya kanuni ya makazi ya watalii kwa kamati ya ulinzi na usalama kisiwani Pemba.
Kukaa hapajulikani, hali hapana taasisi yote ambapo inapajua. Tukachukua kama ni kesi, kwa sababu ni wizi kutokea ni jinai ambayo haikubaliki, tukaenda nayo kama ni utaratibu wetu wa kesi, lakini kimsingi ni kwamba haikuwa sehemu salama ya kukaa wageni wetu kama hawa. Kwa hivyo.
Huyo wa mkoa amesema utalii ni sekta inayoendelea kuimarisha uchumi wa nchi, hivyo ni vyema kwa wadau hao kutengeneza miongozo na kanuni iliyo imara ili kuisimamia huduma ya usalama wa watalii utakaosaidia kukuza utalii na kuongeza pato kwa maendeleo ya wananchi. Mapema afisa mdhamini wa utalii na mambo ya kale Zuhura Mgeni Othman amezitaka kamati hizo kushirikiana na masheha kuhamasisha jamii kuona watalii wanaishi na kukaa katika makazi salama.
Kikao cha pamoja kama ni wadau ambao wanastahiki kuingia katika sekta ya utalii, ambapo leo tumekuja kujadiliana katika kanuni za kuendesha utalii. Ukizingatia kanuni hizi ambazo tunataka kujua ni kanuni ya makazi ya watalii. Kama tunavyoona wao, kamati ya ulinzi na usalama ndiyo inayohusika katika juhudi zote, ambao wao kama ni makazi katika mikoa yao ndio wamo.
Nao baadhi ya wanakamati hao wakitoa maoni yao wamesema ili kusaidia uwepo wa usalama na amani kwa wageni hao ni muhimu kwa wamiliki kuwa na leseni inayokubalika na kuajiri watu wenye weledi na kuendesha biashara, huku wengine wakitaka utaratibu wa Tanzania walioko nje ambao hawajaukana utanzania wao wapewe nafasi ya kizalendo.
Wamekwenda nje na wameacha uraia wa Tanzania. Hii iwe grupu ya kwanza. Grupu ya pili iwe hao Watanzania ambao tunaona kwamba ni diaspora ambao wameishi kule miaka 30, 40, ambao kwa tafsiri yako uliwachama kama ni diaspora. Hii iwe grupu.
Katika haya makazi haikuainishwa kama huyu mtoa huduma anaweza akaweka ulinzi au la.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.